Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu punga mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako juu namna hii. Ongeza mkono wa pili tena. Chapie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Watu wa Kayenze, Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama Yesu amezaliwa ndani yako, ongeza makofi ya shangwe. Yupo Bwana mahali hapa, amezaliwa na tunamshangilia leo. Yupo ndani yako, amefanyika upya, anakutengeneza. Yupo ndani yako Yesu amezaliwa. Mpokee tena jioni ya leo, sema amina. Jioni ya leo natamani nikuambie jambo moja kwamba huyu mwanaume hajawahi shindwa, na tupo tunazungumza habari za ufalme wa mbinguni, wengine wakiwa wamejisahau, hawajui ya kwamba kuja kwa mwana wa Mungu kumekaribia. Watu wamejisahau, wamerudi nyuma, wamegeukia nyuma, wamegeukia mambo ya duniani, wamemsahau Yesu. Hawajui ya kwamba nyakati za mwisho zimefika. Watu hawataki kuhudhuria ibadani, watu hawataki kumpa Yesu maisha. Watu wanagaragara kwenye dhambi, watu wanagaragara kwenye uovu, lakini jioni ya leo, kwa kuwa Imanueli amezaliwa, inakuomba jioni ya leo mruhusu Yesu. Jioni ya leo mpokee tena. Jioni ya leo akubadilishe kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Wakati watumishi wa Mungu wanahubiri, unaweza ukawa unashangaa kwamba hawa watumishi wanahubiri sana, lakini ipo siku moja utakuja kuulizwa ya kwamba walikuja watumishi wazuri hapa Kayenze, lakini walitoa muda wao wewe kuwasikiliza. Ni heri leo hii ukachunguza, ukatathmini maisha yako yapoje. Je, siku Yesu akirudi, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa ni jioni, ikiwa ni usiku, utaenda naye? Hiyo ni swali ya kujiuliza siku ya leo. Lakini tazama, kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Nuhu. Nuhu aliambiwa na Mungu kwamba atengeneze safina, maana wanadamu wamekuwa wamemwasi Mungu sana. Lakini Nuhu alikuwa akitengeneza safina, watu walikuwa wanamdharau Nuhu. Watu walikuwa hawaamini kwamba siku za mwisho zimefika. Watu walikuwa hawaamini kama gharika itashuka. Nuhu akaendelea kujenga safina, hata watoto wake, hata majirani, hata jamaa walikuwa hawaamini amini. Ndio kama leo hii watu hawaamini kama Yesu atarudi, watu hawaamini kama Yesu atarudi. Nami nakuambia jioni ya leo, usipoamini kama Yesu anarudi, unaweza ukafikiria ni magonjwa mangapi tumeyaona, ni watu wangapi tumewapoteza, ni ajali ya aina gani imetokea, milipuko mingi imetokea, vita kila sehemu tumeona, kila kuchapa leo tunaona watu wanauawa, tunaona taifa na taifa linapigana, lakini bado hauamini kwamba Yesu anakuja, bado hauamini kwamba Yesu anakuja. Ile gharika ikashuka, ile gharika ikashuka, wanyama wote waliteketezwa, watu wote waliteketezwa, mvua ilinyesha siku 40, lakini kwa kuwa Nuhu alimsikiliza Bwana, kwa kuwa Nuhu alimwamini Yesu na akatengeneza safina, Nuhu akabaki salama. Lakini jioni ya leo, safina ni moyo wako. Tengeneza moyo wako, andaa moyo wako ili anapokuja uende naye, anapokuja uende naye mbinguni. Kama unaenda mbinguni, shangilie Yesu. Haleluya! Jioni ya leo, karibisha Yesu aingie moyoni mwako. Na mkubali sana kamanda moja anaitwa Zakayo, mtu mmoja maarufu sana ambaye alikuwa mfupi, Lakini siku moja Zakayo alikuwa anamwona Bwana Yesu akiwa anapita na msafara wake. Zakayo akasema, nawezaje kumwona Yesu? Mbona mimi ni mfupi sana. Ikabidi Zakayo apande juu ya mkuyu ili akamwone Yesu. Yamkini ufupi wako ni magonjwa, yamkini ufupi wako ni dhambi. Jioni ya leo njoo hapa, jioni ya leo sogea hapa, ili Bwana anapopita, ili Yesu anapopita uende naye katika jina la Yesu. Zakayo alipomwona Yesu alimkaribisha nyumbani mwake, alikula naye, alikesha naye, aliongea naye. Zakayo akabadilishwa. Alikuwa akiwadhulumu watu, alikuwa akila pesa za watu. Zakayo akawa mtu mwaminifu. Hata wewe uliyekuwa haufai machoni pa wanadamu, hata wewe ambaye njia zako hazipo sawa sawa, jioni ya leo ukimpa Yesu nafasi atakubadilisha. Sema amina. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, Kayenze.
Amen.
Sikieni neno la Bwana, ipokeeni sauti ya Bwana. Hii jioni ni ya pekee sana. Suluhisho lako ipo mahali hapa, suluhisho lako iko mahali hapa. Hatujaja Kayenze, hatujaja Kayenze kwa jambo jingine, tumekuja kwa ajili yako. Umekusudiwa na Bwana, anakuhitaji. Karibishe aingie ndani yako, mpe Yesu nafasi. Haleluya,
Amen.
Dhambi imewafanya watu kuwa mbali na Mungu. Dhambi imewafanya watu kujitenga na Mungu. Dhambi imewafarakanisha watu na Mungu. Dhambi yako suluhisho lake ni Yesu. Ukikaa na dhambi, madhara ya dhambi ni kifo. Baada ya kifo ni hukumu isiyo na mwisho. Na kuambia jioni ya leo, kabidhi Yesu maisha yako.
Amen.
Haleluya. Dunia imefikia mwishoni, dunia imechafuka, dunia imechafuka. Wazazi hawaoni watoto kama wakwao, lakini ukiangalia vijana wa kiume, vijana wa kike wanapotembea barabarani hawana msimamo. Vijana wanazinizini, vijana wamemsahau Yesu, wanachafua hekalu la Mungu. Usalama wako sio dhambi, usalama wako ni Yesu.
Amen.
Akubadilishe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama unatamani usalama wa maisha yako, kama unatamani ukombozi, kama unatamani ile siku ya mwisho ukakutane na Yesu, kama unatamani ukarithi ufalme wa mbinguni, kama unatamani usipitwe na neno hili jioni ya leo, unaweza kuwa unasogea ili umkabidhi Yesu maisha yako. Safari ya mbinguni ni ya mtu mmoja, safari ya mbinguni ni ya wewe peke yako. Mbinguni hatuendi na watoto wetu, mbinguni hatuendi na ndugu jamaa, mbinguni hatuendi na marafiki zetu, mbinguni hauendi na mke wako, hata kama angekuwa mzuri sana, hata kama angekuwa mweupe sana, lakini mbinguni unaenda mwenyewe. Hivyo basi nyenyekea wewe peke yako, Ruhusu Yesu akufinyange. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tuko mahali hapa, hatutamani kumkosa mtu, hatutamani kumkosa mtu.
Amen.
Jioni ya leo tunatamani Tusikuache njia panda. Jioni ya leo hatutamani unatembea kama goigoi barabarani, hauna msimamo. Hata ndege akipita tu unashtuka shtuka kwa sababu hauna Yesu. Lakini kama una Yesu moyoni mwako, unapotembea unasema kwamba kutembea na Yesu mimi ninapenda, kutembea na Yesu mimi ninapenda kutembea na Yesu, kwa sababu Yesu anakulinda, kwa sababu Yesu anakutetea. Sema amina. Lakini kama una Yesu moyoni mwako, hata kama ndugu yako anasema tu oya oya, unashtuka tu, unashangaa, mimi hapa, wakati haujaitwa. Wewe dada, unapokuwa barabarani, kijana wa kiume akisema tu unageuka geuka ovyo, kwa sababu hauna Yesu ndani yako. Mwizi moja unakubadilisha. Toka hapo, katae shetani, katae Farao, njoo kwa Yesu. Ya leo, njoo kwa Yesu. Mpaka lini utakaa kwenye huo uchafu? Muulize jirani yako, mwambie mpaka lini?
Mpaka lini?
Mwambie mpaka lini jirani yako hapo, au upo salama wewe?
Mpaka lini?
Mshtue hapo, mwambie mpaka lini?
Mpaka lini?
Mwambie shtuka, njoo kwa Yesu.
Shtuka, njoo kwa Yesu.
Farao atakuacha salama. Farao sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Farao atakutesa na uzao wako, lakini kimbilio lako ni Yesu. Suluhisho lako ni Yesu. Suluhisho la magonjwa ni Yesu. Nataka nikuambie jioni ya leo, haujachelewa, haujachelewa. Dakika za jioni Yesu anawaita watu. Dakika za jioni Yesu anawaita watu. Kama Yesu alifufuka dakika za jioni, hata na wewe unaweza ukaokolewa kama yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, alipogusa tu pindo la vazi la Yesu, ile damu ilikoma, akawa salama. Hata wewe huo utasa, hata wewe hiyo ukimwi, hata wewe unaweza ukapona, unaweza ukawa salama. Haleluya,
Amen.
Yesu anawapenda watu wa Kayenze. Yesu anawatamani sana. Hizo sura zenu nzuri, njooni tumtumikie Mungu. Msijisumbushe na mambo ya duniani, msihangaike na mambo ya duniani. Haina haja ya kumwamini mwanadamu. Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Wengine wamewafanya ndugu zao kuwa kinga ya maisha, wamemsahau Yesu, hawamwamini Yesu. Lakini kama unamwamini Yesu akabadilisha maisha yako, hata sasa hujachelewa, hata sasa nafasi bado ipo, hata sasa bado unapendwa. Sikiliza nikuambie, hata kama umechafuka kiasi gani, hata kama umekuwa kama kitimoto, hata kama umekuwa kama nguruwe, umegaragara kwenye matope, lakini Yesu ni mwanaume, atakuosha, atakufinyanga, atakufanya upya. Sema amina. Ukiangalia maandiko katika kitabu cha Isaya mlango wa 10 na Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 16 na 18, anasema kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wenu mbele ya macho yangu, asema Bwana. Haleluya! Ondoa uovu wako, ondoa dhambi yako, ondoa uasi wako machoni pa Bwana. Anasema kwamba haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, Yesu atasafisha, itang'aa kama sufu, itang'aa kama nyota, itang'aa ikiwa asubuhi, itang'aa ikiwa jioni. Haleluya! Usalama wa maisha yako, usalama wa biashara yako upo kwa Yesu. Ukiwa kwa Yesu utajua hata namna ya kuvaa, Ukiwa kwa Yesu utajua hata namna ya kuongea. Ukiwa kwa Yesu utajua hata namna ya kuwekeza miradi. Yesu anakupa akili, Yesu anakupa ufahamu, Yesu anakuonyeshea mambo yajayo, Yesu anakuonyeshea yasiyoonekana kwa macho ya nyama. Lakini ukimkataa, fungu lako ni jehanamu. Ukimkana Yesu, fungu lako ni moto wa milele. Usije ukawa kama mzee chupa chupa. Haleluya!
Amen.
Watu wa Kayenze, jioni ya leo natamani sana mtu mmoja akimkabidhi Yesu maisha yake. Usiangalie umaarufu wako, usiangalie elimu yako, kwamba mimi na elimu yangu ya darasa la 7, kwamba mimi na form 4 yangu, kwamba mimi na cheti changu cha college nawezaje kupiga magoti nikampokea Yesu. Sikiliza, walikuwepo waandishi, walikuwepo Mafarisayo, kina Filipo walikuwa wasomi sana, lakini kuhusu Yesu walinyenyekea wakampokea. Hata na sisi pia ni wasomi, ndio maana tumeacha masomo tumekuja Kayenze.
Amen.
Hatujaja Kayenze kuchukua maembe, hatujaja Kayenze kula dagaa. Tumekuja kukukomboa, tumekuja kukuletea habari njema za Yesu Kristo. Sema
Amen.
bado hujachelewa, bado hujachelewa, bado hujachelewa. Dakika za jioni ni hatari sana. Njia panda, ajali inaweza ikatokea, ajali inaweza ikatokea. Lakini kama utaamini kwamba Yesu ni suluhisho langu. Jana usiku tulimpokea Yesu, jana usiku tuliadhimisha kuzaliwa kwa Yesu. Ninaomba kama wewe ni miongoni mwa mtu ambaye anataka kumpa Yesu maisha, baada ya hapa itakuwa maombezi. Usipitwe na jambo hili. Kama ndugu yako ni mgonjwa, Yesu yuko hapa, anaponya magonjwa, hajawahi shindwa. Sema amina kubwa kwa Yesu.
Amen.
Wewe mwimbaji unaniangalia kwa macho ya chini chini, tumekusikiliza sana tangia juzi. Leo ukimsikiliza Yesu atakufanya kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Ukawa ndani ya sare, kumbe bado njia zako sio salama. Yesu hatishi na mavazi yako, Yesu hatishi na tai yako, Yesu hatishi na kucheza kwako. Yesu anatishwa na utakatifu. Kama wewe ni mtakatifu, sema amina.
Amen.
Sema amina. Kama bado na amani, punga mkono namna hii.
Amen.
Mkono wa pili, ongeza mkono wa pili namna hii.
Amen.
Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Karibisha Yesu moyoni mwako, karibisha Yesu.